Of Jesus Christ.
Jina lako ni nani na umetokea wapi?
Mimi natokea Kinyantila, jina langu Mwajabu.
Mama Mwajabu, hongera sana kwa kuweza kupokea deliverance.
Asante, nashukuru.
Amina. Ulikuwa unasumbuliwa na nini?
Mwanzoni nilikuwa nasumbuliwa na sukari, nikakatwa vidole vyangu. Sasa tatizo mwaka jana toka nilipokatwa, basi miguu inakufa ganzi, mguu ulikuwa unauma umu, yani siwezi kutembea, yani siwezi kukaa, nakaa juu kwa juu, nikinyanyuka shida.
Na siku ya leo mara baada ya kuwekewa mkono na mtumishi wa Mungu, hivi sasa unajisikiaje?
Nausikia mwepesi.
Mwepesi. Na hiki kifaa ulikuwa unatumilia kutembelea kwa muda gani?
Hichi kifaa nilikuwa kwa muda nilipokata mguu, baadaye nikaacha, nikawa natembea vizuri tu, japo nikawa na chechemea kukosa vidole, nakuta nakosa balance. Natembea natembea, sasa mguu ndo ukazuka tena huwa kulia. Ukahamia sasa unaniuma kama umepigwa shoti mpaka kwenye nyonga, kani shoti kabisa. Basi ukinikaza karibu nipige kelele. Ndio hivyo.
Na mara baada ya mtumishi wa Mungu kukuombea, tumekuona ukitembea bila gongo.
Kwa sababu na nimepokea maombi.
Umepokea maombi na umeamini Mungu amekuponya.
Nimeamini, namshukuru Mungu.
Amina. Hongera sana na tunza muujiza wako huu ambao Mungu amekufanyia siku ya leo.
Asante, asante. Asante. Amina.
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 Hongera.
Kwa Yesu yote yanawezekana. Amen.
Deliverance continues.
To you. Touch my family, Jesus. Touch my business, Jesus. Touch my education, Jesus. Touch my job, Jesus. Touch every corner of my life. Touch every corner of my life. Touch my life, Jesus. Oh, to you. And this is my prayer to you. And this is my prayer to you. Jesus, this is my prayer to you. Jesus, this is the prayer of my heart to you. This is my prayer to you. This is my prayer to you. This is my prayer to you. Jesus, this is my prayer to you. This is my prayer. This is my prayer. My prayer to you. This is my prayer. This is my prayer. My prayer to you, Lord. To you. This is my prayer.
Time to testify the goodness of Jesus Christ.
Mama, shikamoo.
Marahaba.
Unaonekana ni mtu mwenye furaha sana sana sana.
Furahi sana maana nilivyokuja sikutegemea yani itakuwa hivi. Namshukuru Mungu.
Hongera. Jina lako ni nani na umetokea wapi?
Naitwa Esther Haule, nimetokea Nyantila Kitunda.
Amen. Tunatamani kufahamu na sisi ili tuweze kufurahi na wewe, ni kitu gani ambacho Mungu amefanya siku ya leo?
Mimi nimeponywa mguu. Naona juzi ghafla tu mguu umeanza kuniuma ghafla. Sio juzi, jana. Nikawa siwezi hata kutembea, siwezi kugeuka, usiku kucha nalala na hangaika. Yaani hata hapa nimekuja kutembea pale nashindwa kwenda nani toilet nashindwa pale nimeanguka. Lakini nashangaa baada ya kuombewa tu najiona hivi nilivyo, namshukuru Mungu.
Mara baada ya mtumishi wa Mungu kukuwekea mkono, hivi sasa unajisikia?
Baada ya kuniwekea mkono, yani ni mzima. Jamani, tumkimbilie Yesu, hakuna kisichowezekana kwa Mungu.
Amen.
Yani asante sana, asante sana.
Hongera sana. Hongera sana. Amen.
Deliverance continues.
My prayer to you, Lord. This is the prayer of my heart. This is my prayer to you, Lord. I believe in your mighty power.
Goodness of Jesus Christ.
Mama, shikamoo.
Marahaba mwanangu.
Jina lako ni nani na umetokea wapi?
Jina langu naitwa Martha Mariki, nimetokea hapa njia panda Mpigi.
Hongera sana kwa kupokea deliverance jioni ya leo.
Asante sana mwanangu.
Ni kitu gani ambacho kilikuwa kinakusumbua?
Nilikuwa siwezi kutembea kabisa, mguu huu mmoja, magoti yote, lakini mguu mmoja ulikuwa umezidi. Kwa hiyo nilikuwa siwezi. Nimeenda sana hospitali imeshindikana. Jana mume wangu alikuja huku akaona hapa, akaingia akauliza, alipojua tu kaja kuniambia. Namshukuru Mungu
Na umesema kwamba ulikuwa hauwezi kutembea mguu unauma, na hapa umefikaje?
nimetembea. Yaani hapa nimekuja na pikipiki, nimeingia nayo mpaka ndani. Kwa hiyo sasa nimeweza kutembea hivi. Namshukuru Mungu mno.
Na tatizo la kushindwa kutembea limekusumbua kwa muda gani?
Miaka mingi sana.
Na madokta walisemaje?
Wamesema niende Mloganzila nikafanyia operation nitolewe sijui kifuta kwenye goti. Yaani kila mmoja anasema la kwake, lakini nimemwona Bwana Yesu leo.
Na siku ya leo Yesu amekuponya kwa gharama gani?
Yaani bure. Yaani Yesu kwa damu yako ya msalabani. Asante Bwana Yesu. Siwezi kusimulia mengi. Nimetaabika vya kutosha mwanangu. Lakini leo nimemwona Bwana Yesu aliyeniwezesha kufika na kukanyaga. Ametenda miujiza kwangu. Amenionyesha mengi niliyokuwa siyajui. Nimepata somo la msamaha, limenigusa sana. Limenifungua sana. Kwa hiyo namshukuru Mungu katika hilo.
Amen.
Amina.
Hongera sana mama kwa kuweza kupokea deliverance yako siku ya leo. Na kuna mtazamaji ambaye anatazama hivi sasa, pengine ana tatizo kama ambalo ulilokuwa ukiwa nalo wewe, una neno gani la kumwambia?
Namwambia hakuna kama Yesu, amtegemee Yesu. Ajenge imani yake kwa Yesu peke yake, ndo mweza wa yote. Hakuna daktari kama Yesu. Maana wangekuwepo KCMC isingeshindwa wala Muhimbili. Lakini mimi nimezunguka kote imeshindikana. Yesu ameniponya.
Amen. Hongera sana mama.
Amina.
Na tunza deliverance yako.
Asante sana. Asante sana mama yangu, asante sana.
Naenda kumwona huyu Yesu.
Amina, amina.
Amen.
Tawashuhudia wengi.
Amen.
Amina.
Deliverance continues.
You tell him, you tell him. This is my prayer. Say I give it to you, I give it to you, I give it to you. This is my prayer, Lord. This is my prayer. Oh, don't pass me by. I give it to you, I give it to you, Lord. This is my prayer. Say I give it to you, I give it to you. This is my prayer, Lord.
Continues.
I need Jesus. I need Jesus to set me free. I need Jesus. I need Jesus to set me free. I need Jesus. I need Jesus. Oh, yeah. Set me free. I need Jesus. Lord, you can come and set me free. Oh, you can come and set me free. I need Jesus to set me free. I need Jesus. To set me free. I need Jesus to set me free. I need Jesus to set me free. Heaven healing, this is what I need. Heaven deliverance, this is what I need. Heaven breakthrough, this is what I need. Heaven healing, this is what I need. Heaven deliverance, this is what I need. Heaven breakthrough, this is what I need. Heaven healing, this is what I need today. Heaven deliverance, this is what I need. Heaven breakthrough, this is what I need. Join me, say heaven healing. Heaven healing, this is what I need. Heaven deliverance. Heaven deliverance, this is what I need. Heaven breakthrough. Heaven breakthrough, this is what I need. Heaven healing. Heaven healing, this is what I need. Heaven deliverance. Heaven deliverance, this is what I need. Heaven breakthrough.
Time to testify the goodness of Jesus Christ.
Mama, shikamoo.
Marahaba, jambo.
Sijambo. Jina lako ni nani na umetokea wapi?
Naitwa Dora Michael, natokea Kimara.
Hongera sana kwa kuweza kufunguliwa siku ya leo.
Asante.
Ni kitu gani hasa kilikuwa kikikusumbua?
Sukari.
Na mara baada ya mtumishi wa Mungu kukuwekea mkono ulijisikiaje?
Nimesikia kwanza, nimesikia kama kichwa kimegawanyika sehemu mbili. Ni baadaye nikasikia na kile kizunguzungu, maana nilikuwa na kizunguzungu kikali sana. Kile kizunguzungu nacho nikasikia kimeisha. Sasa nikajua nimefunguliwa.
Amen, amen, amen.
Amina. Mshukuru.
Hongera sana.
Asante sana.
Amina.
Amina.
Nenda na ukawe ushuhuda kwa wengine.
Amina, asante sana.
Amen.
Deliverance continues.
Heaven breakthrough. This is what I need. Heaven healing. This is what I need. Heaven deliverance. Oh, this is what I need. Heaven breakthrough. Oh, this is what
Continues.
Here I am, Jesus. Just here for you, Jesus. I am just here for you, Jesus. Yes, because I believe that you're going to touch me today. I believe that you're going to free me today. I believe that you're going to free me today. Oh, that's why I'm here. That's why I'm here before you.
Testify the goodness of Jesus Christ.
Shalom baba.
Shalom, shalom.
Jina lako ni nani na umetokea wapi?
Naitwa Erasmus, natokea Dar es Salaam, Mbezi Beach.
Hongera sana kwa kupokea deliverance siku ya leo.
Asante sana, namshukuru Bwana Yesu.
Amen. Na ni kitu gani ambacho Mungu ameweza kufanya siku ya leo kwako?
Nimeambiwa kwamba nilikuwa napata mashambulizi kwenye ndoto, na ni kweli mara nyingi naota ndoto ambazo sio za kawaida, zinanisumbua sana. Kwa hiyo nashukuru kwamba leo it's done.
Amen.
Amen.
Amen. Hongera sana na tunza deliverance yako kwa kuendelea kumwamini Mungu Jehova wetu.
Asante sana.
Amen.
Thank you so much.
Deliverance continues.
To set me free, I need Jesus. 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 To set me free,
Testify the goodness of Jesus Christ.
Mungu kanifungua. Nilikuwa na yani moyo wangu ulikuwa unapata kama mshale hivi, lakini tangia nimeombewa hiyo kitu kimeisha. Ndio.
Na mtumishi wa Mungu alivyokuwekea mkono ukajisikiaje?
Nikajisikia niko huru, sikusikia tena mshale ukipita kwenye moyo.
Amina. Hongera sana na endelea kutunza deliverance yako kwa kuendelea kumwamini Jehova wetu kwenye maisha yako.
Amina.
Amina.
Asante.
Deliverance continues.
Shall be well, shall be well. Jesus, it shall be well, shall be well, shall be well. With Jesus, it shall be well, shall be well, it shall be well. With Jesus, it shall be well, shall be well, shall be well.
Christ.
Shalom mama.
Shalom.
Shikamoo.
Maraba.
Hongera sana.
Asante sana.
Hongera sana kwa kuweza kufunguliwa siku ya leo.
Mungu ni mwema, namshukuru Mungu sana.
Amen. Jina lako ni nani?
Naitwa Hosiana Wilfred Ngure.
Umetokea wapi?
Nimetokea Boko.
Ulikuwa unasumbuliwa na nini?
Huu mguu nilianguka wakati fulani nikaumia kwenye jicho la mguu hapo. Ndicho hicho ambacho mpaka sasa hivi haujakaa vizuri, nikaona nije huku kwenye maombi.
Na mara baada ya mtumishi wa Mungu kukuwekea mkono hivi sasa unajisikiaje?
Naisikia vizuri sababu hata kutoka pale kuja hapa bila support ilikuwa siwezi, lakini sasa hivi nimevua kiatu natembea, basi uponyaji wa Mungu unaendelea uponyaji wa Mungu unaendelea kwangu.
Amen. Amen.
Namshukuru Mungu hata kile ambacho ilikuwa inanisumbua sasa hivi kimeondoka. Yaani kukanyaga katika uwanja huu, nikamwambia Bwana Yesu nimeshapona.
Amen. Amina. Hongera sana.
Asante dada. Amina. Ubarikiwe.
Amen.
Deliverance continues.
As long you believe in Christ, say don't give up. Don't give up your faith. You believe in Christ Jesus. Don't give up. As long you believe in Christ Jesus. Don't give up, don't give up. As long you believe in Christ Jesus. Don't give up, give up. As long you believe in Christ Jesus. Don't give up. As long you believe in Christ Jesus. Don't give up, don't give up. As long you say, don't give up. As long as you believe in Him. Don't give up. As long you
Time to testify the goodness of Jesus Christ.
Siku ya leo umepata mguso wa kimungu kupitia mtumishi wa Mungu Nabii Sanga. Na ni kitu gani hasa ambacho Mungu amefanya kwako siku ya leo?
Namshukuru Mungu kwa sababu nilivyokuwa nimekuja hapa nilikuwa nasumbuliwa na uzito wa miguu. Nilivyoguswa, yani ghafla nikaona najisikia wepesi yani. I feel like yani ninajisikia kama mtu mwembamba ingawa ni mnene.
Hapo kwa hapo.
Namshukuru Mungu sana.
Amen.
Yes, afu nimepata amani ambayo I can't explain, siwezi kuielezea yani. Kwa hiyo the best is yet to come.
Amen.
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 Namshukuru sana Mungu.
Amen. Anaitwa Mungu Neno, amefanya hayo kwako. Na sisi tunamshukuru Mungu sana kwa ajili yako.
Amen.
Na hayo mazuri tunayasubiri.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Deliverance continues.
Don't give up. As long you have your faith in it. Say don't give up. As long you have your faith in it. Yeah. Don't give up. Don't give up. As long you believe in Jesus.
Goodness of Jesus Christ.
Yaani kwa siku hii ya leo ilikuwa ina mabadiliko makubwa sana kwa upande wangu. Kila wakati naombewa, nilianguka hapo mwanzo nilipoanza kuingia, lakini kwa siku hii ya leo naishangaa, nimeona nimepata tu, yani nilivyomwangalia tu baba nikaanza kupata hasira sana. Alivyonishika tu nimepata usingizi ghafla na kudondoka chini. Na mpaka sasa hivi najisikia mwepesi, hasira ile yote imeisha. Yani na nilikuwa ninaumwa yani nilikuwa naumwa yani wiki iliyopita nimeshangaa kupata na uponyaji. Yani nimesikia tu yani natoka nakimbia na kumshukuru Mungu kwenye miguu huku kumeachia, nimekuwa vizuri tu kiujumla.
Amen.
Namshukuru Mungu, nasema asante.
Amen. Hongera sana.
Kwa siku ya leo nimetoa mzigo wa ndugu zangu, wanangu, wajukuu zangu, mimi mwenyewe namshukuru Mungu, nasema asante.
Amen. Amen. Hongera sana. Majina yako ni nani?
Jina langu naitwa Faith Hosea Malanda.
Na endelea kutunza baraka ambazo umeweza kupokea siku ya leo kwa kuendelea kuliadhimisha jina takatifu la Jehova wetu.
Asante. Namshukuru sana Yesu.
Deliverance continues.
Jesus is here for you. Yeah. Don't give up, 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 don't give up. He's here for you. Don't give up.
Your faith. Don't give up on your faith. Yeah. Don't give up.
Haleluya. Pigie Bwana Yesu makofi mengi ya utukufu.
What's your problem?
I don't want to be here.
Who are you?
I don't want to be here.
Nitabaki na Yesu hata ikija dhoruba, lakini bado nitabaki na Yesu.
Oh.
Ikija
What do you want from me?
bado nitabaki na Yesu
Asking you.
Oh.
You are the one you follow me. You are the one you follow me. No. You are the one you follow me.
No.
nitabaki na Yesu. Let me sing.
Oh.
Hata lakini bado,
Oh. Oh.
hata ikija dhoruba,
Oh. Oh.
hata ikija dhoruba, hata ikija dhoruba, lakini bado
Goodness of Jesus Christ.
Shalom.
Shalom.
Jina lako ni nani na umetokea wapi?
Jina langu ni Albert Shija na nimetokea Kijitonyama, Dar es Salaam.
Amen. Siku ya leo umeweza kupata neema ya kupata deliverance yako, na ni kitu gani hasa ambacho umeweza kupokea siku ya leo?
Well, kwa siku ya leo nimepokea amani na nimepokea ukweli wa Mungu. Nimeona kwamba kuna kitu kimetolewa katika mabega yangu, yani nimekuwa mwepesi, na pia ni kitu ambacho nilikuwa I'm looking forward to, kwa sababu naamini katika Mungu wa Nabii Sanga, kwa sababu nimeona akifanya mambo mengi. Kwa hiyo kupata nafasi hii ya yeye kunifanyia deliverance, naamini kwamba ni makubwa yametendeka katika maisha yangu, na ninaamini kwamba kuna breakthrough ambayo imefanyika katika maisha yangu.
Amen. Na unamshauri kitu gani mtazamaji ambaye anatazama kipindi hiki hivi sasa?
Mtazamaji anayetazama kipindi hichi nitamshauri kama man of God alivyonishauri mimi baada ya deliverance. Aliniambia kwamba life, it's all about having a personal relationship with God, having a personal relationship with Jesus. Akasema hata yeye kipindi anaanza alikuwa ana relationship ambayo hata wazazi wake walikuwa hawajui, lakini yeye binafsi anajua kwamba ana mahusiano na Yesu. Kwa hiyo nitakushauri na wewe mtazamaji kujenga mahusiano yako na Yesu.
Amen. Mungu akubariki sana na endelea kutunza deliverance yako kwa kumtukuza Jehova wetu.
Amen. Thank you.
Deliverance continues.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.